Kinachoendelea sasa hivi katika mitandao ni kipindi cha ICU kilichoruka Ijumaa ya wiki iliyopita kupitia Maisha Magic Bongo pale DSTV saa 12 kamili jioni. Na kipindi cha ICU ni kipindi cha umbea ambacho kinafanywa na watangazaji watatu, Kwisa Mzee Mkavu, lakini pia Juma Lokole pamoja na Maimartha wa Jesse. Ni kipindi kipi ambacho kimechukua nafasi ya kipindi kingine ambacho kilikuwa pale pale muda ule ule, kipindi cha Shilawadu Extra ambacho alikuwa anakifanya Kwisa Mzee Mkavu pamoja na Sudi Brown. Sasa kipindi cha wiki iliyopita, moja kati ya sehemu ambazo zimetengeneza trend sana katika mitandao na ni issue ambayo kama inazungumziwa sana na watu wengi ni ile interview ya siri ama interview ya bila kujua kama anafanyiwa interview. Yes, mwanamke ambaye ana trend sana sasa hivi, Masha Love, moja kati ya team WCB ambaye alikuwa akijaribu kusimulia namna ambavyo alikosana na Queen Darleen, moja kati ya artists ambao wanapatikana pale WCB, na namna ambavyo mambo mengine mengi yalikuja kutokea baadaye, Queen Darleen kutuma watu wamfanyie wampige Masha Love mpaka Masha Love kuugua, kukaa ndani wiki mbili bila kutoka kwa maumivu na mambo mengine ya hapa na pale. Sasa hayo si mambo ya msingi sana. Mambo ya msingi ilikuwa ni ile story ambayo Masha Love alikuwa anajaribu kuitoa na ikaonekana kama ni story ambayo imesisimua watu wengi sana, kwamba kumbe Queen Darleen hakuwa anapendezwa na ujio wa Zuchu pale WCB. Sote tunajua kwamba Zuchu ni msanii ambaye alikaa WCB kwa muda mrefu sana na hakutambulishwa kwa haraka sana, na kigezo ambacho mara nyingi tulikuwa tunaambiwa ilikuwa ni kwamba alikuwa bado anapikwa aweze kuiva ili akija kutolewa basi atolewe moja kwa moja afanye vizuri kama jinsi ambavyo anafanya vizuri sasa hivi. So Zuchu ni msanii ambaye amekaa WCB pale kwa takriban miaka 4 kabla hajatambulishwa rasmi. So inavyoonekana ni kama Queen Darleen kama first lady wa pale WCB, artist pekee wa kike ambaye alikuwepo by then kabla ya Zuchu, hakuwa anapendezwa na ujio wa Zuchu pale WCB, na labda pengine uwezo wa Zuchu, namna ambavyo alikuwa akisikiliza nyimbo za Zuchu ambazo alikuwa anazirekodi kabla hazijatoka, cause kamtia kama hofu, na akadhani pengine labda Zuchu akija ama WCB wakimtambulisha basi atafanya vizuri kiasi kwamba labda pengine yeye atasahaulika kabisa. Kwa hiyo inasemekana kwamba Queen Darleen akawa anafanya mambo ya kishirikina ili Zuchu asitambulishwe pale WCB, na inasemekana kwamba Queen Darleen alikuwa anadiriki hata kwenda kwa waganga wa kienyeji kwa ajili ya kumroga Zuchu asiweze kutambulishwa pale WCB. Na wakati interview hii ikirekodiwa, Masha Love hakuwa anajua kama interview hii inarekodiwa kwa sababu kamera zilikuwepo pale, lakini taa zilikuwa zimezimwa, na wakina Kwisa walikuwa wanajaribu kama kumchokonoa hivi Masha azungumze tu kama wanapiga tu stories za kawaida vile, sio zile za kurekodiwa kabisa. Na Masha aliwaambia kabisa na akawaomba, jamani, tafadhalini msirekodi, mimi nazungumza mambo ya ndani kabisa hapa na sidhani kama itakuwa ni sawa. Kwa hiyo Masha akawa anafunguka kweli kweli, na moja kati ya incidents ambazo alipata nafasi ya kuzizungumzia hapo ni pale ambapo alimsindikiza Queen Darleen kwa mganga wa kienyeji na akachinjwa paka pale kwa mganga yule, damu zikamwagwa chini. Queen Darleen akapakwa vitu vya ajabu pale kwa mganga na akawa anatamka jina la Zuchu, yani kwamba bosi, yani Diamond Platnumz pamoja na crew nzima ya WCB kwa maana ya mabosi wale management, isahau kumtambulisha Zuchu. Kumbuka story hii ambayo Masha Love alikuwa anaitoa pale ni story ya kabla ya Zuchu hajaja ama hajatambulishwa rasmi pale WCB. Kwa hiyo labda pengine inawezekana ikawa kucheleweshwa kwa Zuchu labda pengine kulichangia na mambo ya kishirikina ambayo Queen Darleen alikuwa anayafanya kabla Zuchu hajatambulishwa. Lakini sote tunafahamu kwamba moja kati ya watu ambao wamekuwa wakimsupport sana Zuchu tangu atambulishwe pale WCB ni pamoja na Queen Darleen mwenyewe ambaye amekuwa akisupport sana kazi za Zuchu na amekuwa akionyesha kabisa kwamba hana noma wala hana tatizo lolote na Zuchu, lakini kumbe nyuma ya pazia amekuwa akifanya vitu vingi sana kwa ajili ya kumkwamisha Zuchu. Sasa mimi sitaki nizungumze sana, labda pengine nikuwekee sehemu ndogo sana ya hiyo video uweze kutazama.
Mimi nina vitu vyake kibao, nikamwambia mimi Darleen, mimi mkutano kwa jina Darleen.
Sasa
Alikuwa tunaenda kwa mganga na mroga Zuchu. Akatae na akachinja mbuzi na eti mbuzi paka mbele ya macho yangu.
wewe
Na akachukua majina yale.
hamchinja paka
Mwanzo Zuchu asema kwamba utambulisho kipindi kile.
wewe
Ikaja ikagoma ile kesho alivaa nguo nyeusi. Darleen akawa analia na anaroga yule mama Dangote.
wewe
Wallahi msije mkanirekodi.
Mlikuwa mnaenda naye?
Wewe unarekodi eh?
hakurekodi anasema
Usije ukarekodi.
Usiwashe taa wakati kurekodi.
Kwa sababu mimi ndo nitaonekana mkorofi na polisi tulijadiliana hayo mambo yameisha.
Ah.
That's what's up, that's what's up, that's what's up. Na hiyo ni sehemu ndogo sana ya hiyo interview, lakini interview kiukweli ni ndefu sana kwa sababu ilifanyika ndani pale sebuleni kwa Masha Love, lakini pia wakatoka nje sehemu ya parking, bado watu wa kamera wakaendelea kurekodi na Masha akaendelea kuzungumza mambo mengi sana, mtazamaji. Kwa hiyo kumbe Queen Darleen hakuwa anataka Zuchu atoke ama atolewe na lebo ya WCB, pengine labda kwa sababu alikuwa anahofia uwezo wa Zuchu na namna ambavyo yeye anaweza kufunikwa. Lakini sasa hivi Zuchu ni msanii mkubwa Afrika na tumeona kazi zake na namna ambavyo amekuwa na mafanikio makubwa sana hata kuzidi Queen Darleen mwenyewe. Sijui wewe una mtazamo gani mtazamaji kuhusiana na story hii? Acha comment yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, lakini pia usisahau kusubscribe na kubonyeza alama kengele hapa Nyuki Media.